Disciplined in all things.
Na ile sura yake ya 25 yake na 5 ndio iko inasema hivi, ni Paulo ndio iko anazungumza haya maneno. Na kila mtu anayeshindana ana kiasi katika maneno yote, basi wanafanya hivi kusudi wapate taji ya kuharibika, lakini sisi tupate taji isiyoharibika.
Are you a self-disciplined Christian?
Sisi wote ni lazima tukue watu ambao wamepata mafunzo au wanapata discipline kama vile Wakristo.
Self-disciplined people are not lazy.
Kukuwa mfundishaji au kukuwa mtu mwenye unaelewa, kukuwa mkamilifu, kukuwa mtu mtulivu, haiko kusema kwamba itakufanya uwe mjuaji au ukuwe muyuai.
Self-disciplined people are not lukewarm.
Kukuwa mtu mwenye umefunzwa haiseme mpaka ukuwe na kifukutu.
Self-disciplined Christians and people are not longing for things that will get them lost.
Kukuwa mwaminifu au kukuwa mtu mwenye umefunzwa, kukuwa mtiifu au kukuwa mwaminifu, kukuwa mtu mwenye unafunzwa, si kwamba utafute vitu vyenye vitakugawa au ikutoe katika mapenzi ya Mungu.
Paul describes his own commitment and the commitment that he's exhorting Timothy to illustrate and emulate, and for all believers, is commitment and self-control.
Hii kitu Paulo iko anamwambia Timotheo sawa vile mtoto wake wa imani, anamwambia hii mashauri ili iweze kumsaidia kukamata kontrole yake mwenyewe au kujikinga na kujilinda mwenyewe.
And this commitment and self-control must be defined in the context of living out the Christian life.
Na hii kitu ambayo mafundisho na kukuwa mtu mwenye unaweza kuwa mwenye adabu au mwenye utiifu, ni kitu ambayo inaelekea kwa hali ya maisha ya kiroho au kwa hali ya maisha ya kuishi binafsi kama vile mwanadamu au kama vile mtu.
And this commitment and self-control that is to mark the Christian life is to be modeled or marked by discipline and determination.
Na hii kitu ni kwetu sisi wa Kristo, lakini inatujulisha au inajumulisha kwamba Mkristo mwenyewe ameokoka, mwenyewe iko na discipline, au mwenyewe wengine bataweza angalilia hako, wengine wanaweza fuata nyayo zake kufuatana na utaratibu na utulivu wake.
So we come to verse 5, and this is what we see. And also, as well as being a soldier, as well as being a faithful man, as well as being a teacher, if anyone competes in athletics, he is not crowned unless he competes according to the rules.
Na kwa hii maneno inajilimite au inakomea au tunahusisha zaidi sana na sura yake ile Timotheo wa pili sura 2 mstari wake ule wa 5, ambao iko inasema kama mtu akishindana katika michezo hapewi taji kama asiposhindana kwa halali.
Paul could be referring to the rules of the race, but he could also be concerned about the running of the race or the rigorous training it takes to get in the race.
Na iko anajibaze, iko anajionyesha namna mwenye anapata mafunzo, namna anaweza kuwa mshindi, maana ulikubali kufunzwa, na kama haukufunzwa vile uko muhatari.
Whatever the context, all of it requires the participant to endure hardship and to be engaged.
Hii mafundisho yote inakuonyesha kwamba inakubidi uwe mwangalifu na uwe mtu mwenyewe umekubali au umejitwika ile mzigo ya kwamba yani unajiangaje kuingia katika yale hali ya Ukristo, unajitwika ile mzigo alafu unakubali kwamba unaanza kutumikiana.
Therefore, self-discipline is absolutely necessary in the Christian life and for those engaged in effective ministry.
Kwa kweli sasa hii jambo ni ya muhimu kwa sisi sawa vile Wakristo, au ni ya muhimu kwa yule mtumishi au kwa wote ambao wamekubali, wameitwa au wamekubali kuingia katika huduma. Ni lazima tuwe na ile discipline na kutembea katika hali ya kujua kwamba tuko ndani ya mchezo na ile mchezo inabidi tufikie ushindi.
So here are the 3 points of the three metaphors or illustrations. First of all, the self-discipline of living intentionally.
Kitu tuko na vitu vitatu hapa ambayo inaitwa hiyo anaitwa self discipline. Sasa hiyo kujifunzwa au discipline yako wewe mwenyewe ni kuishi makusudi au ni kukuwa na makusudi wewe peke kwanza unajitoa.
Secondly, there's the self-discipline of laboring intensively.
Na kitu cha pili ni kufanya kazi kwa bidii. Yale discipline yenye umefunzwa pale ni kusema utafanya, ukishamaliza kufunzwa utafanya kazi kwa bidii.
And thirdly, there's the self-discipline of listening intently.
Kitu ya tatu ni kukua makini au ni kukua mtu mwenye unasikia kwa ajili ya ile discipline yenye uko nayo, kwa ajili ya ile orodha kwa ajili ya ile orodha au kwa ajili ya ile mafundisho ambayo ulipata. Njoo kitu ya tatu, inabidi uwe msikilizaji, ukuwe mtu wa kusikia.
Self-discipline requires living intentionally, laboring intensely, and listening intently.
Kwa hivi hiyo hii namna self discipline au discipline ya mtu ya wewe mwenyewe binafsi inabidi uwe makusudi, uwe na kusudi kwanza ya kujitoa, uwe tayari yani kwa ile kazi. Kitu ya pili ufanye kazi kwa bidii. Kitu ya tatu uwe mtu wa kusikia.
Therefore, it works backwards also. If you are not listening intently, you will not be laboring intensely, and you will not be living intentionally.
Ikiwa kitu njoo ile kitu ya tatu, ikiwa hautaweza kusikia ni kusema hauwezi kufanya vitu katika ukamilifu, hautafanya vitu kwa makini maana haukutaki kusikia.
So let's look at this first picture, the self-discipline of living intentionally.
Hapa kuna vitu ambavyo au muonyesho ambayo inaweza kututia moyo au inaweza kuisemea juu ya ile kukua mwenyewe kujidiscipline au mwenyewe kujifunza.
It says in verse 5, and also, if anyone competes in athletics, don't move too fast past that. If anyone competes in athletics.
Njoo iko inasema hivi kwa mstari wake wa 5, kama mtu akishinda katika michezo,
Therefore, if anyone is competing in the Christian race, the Christian life.
kama mtu akishinda katika michezo au kama mtu akishinda katika Ukristo wake, akikuwa mshindi.
So the first picture under this main point is the picture of competing.
Kitu cha kwanza ambao kiko hapa ni namna ya kupigana, namna ya kuwa ndani ya mashindano.
Listen, brothers and sisters, if you have been saved, if you are truly born again, if the Spirit of God has invaded your life and indwells you, you're supposed to be competing like an Olympic athlete.
Sikiliza dada au ndugu mpendwa ambao uko hapa. Ikiwa umeitwa, ikiwa wewe ni Mkristo, unapaswa kujua kwamba uko ndani ya ushindaji, uko ndani ya vita au unapaswa kuwa mshindi ikiwa kweli wewe ni Mkristo wa kweli.
So the natural question would be what? What does it look like to compete? Wouldn't it? Are you all here with me this morning?
Eske tuko pamoja? Kitu kuna kutakuwa swali fulani.
Are you listening intently?
Eske mko mnasikia na mnanifuata vizuri vizuri, mama, ba mama na bababa?
So that means when I ask a question, I need a response.
Kwa hivi sasa ninapo waswali ninataka munijibu. Hiyo ndio itanionyesha kwamba mko mnafuata kikweli.
To compete requires effort, training, exercise, energy, exhaustion, pain, suffering, early rising, dieting, proper nutrition, and essential truths to be followed.
Hii kitu ya kuingia katika hii mchezo, katika hii mashindano, ndani ya kuingia mashindano muna kujitoa, muna mateso, muna njaa, muna maumivu. Lakini sisi ni mtu wakati uko ndani ya ile mateso na ile maumivu na ile majeraha makubwa, hiyo ndiyo iko inakutayarisha juu uende kufikia ushindaji, juu uone kama utakuwa shinda, utakuwa kuwa mshindi.
And as the video tried to tell us, not only must you be running towards the finish line of Christ-likeness, you need to be running from some stuff too.
Kuna ingine video iko inatuonyesha kwamba si kwamba utaweza kutumika tu utumikie tu Mungu au utumike tu kuenda huko na kimbilia tu basi kukimbia, lakini kuna vitu vingine ambao vinahitajika muvifuatilie.
If you started in the blocks, and when everybody's finished, you're still in the blocks.
Kama ulianza ukiwa mwa hiki kistari kenyewe banaonyesha kwamba unataka kukimbia, mwingine naye alishamaliza na ungali kwa kile, itakuwa iko namna ingine ile ya kukimbia.
You have not been running, therefore you have not been competing.
Kwa hivi mtu ukiwa pale ni kusema ulikuwa hauko nafanya mazoezi, hauko nakimbia na hauko kati ya wale ambao wanahitaji kupata kikombe au kushika au kushindana juu ya kikombe.
If you are training and exercising, you ought to be using energy. If you are using energy, then you ought to be exhausted. If you are exhausted and you are training, sometimes you might feel pain. If you are feeling pain, sometimes you might have to suffer. You all getting the point?
Yeah, that's right. Njoo iko anasema kama ulikuwa mu mafunzo, ile mafunzo ni ya kusema ukimbie, na mtu akiwa mu mafunzo unapaswa kupoteza energy, ka ile maji, ile jasho, unapaswa kujua kwa nini ulipoteza. Maana yake kama utapoteza energy, maana yake kuna mchoko. Kama kuna mchoko, maana yake kuna na njaa, na kama kuna njaa, maana yake kuna na vitu vingine vingine vyenyewe ni vya mateso.
And if you are training properly, sometimes you have to get up early. Sometimes you have to go to bed early. You can't be staying up all night and training properly.
Na kama kuna ile kazi ya mafundisho, kama ulikuwa mtu mwenye ulipata ile mafunzo, ni kusema hautakaa tu kiolela. Kuna muda unaweza kujipanga na kusema utaenda kulala mbele au utaenda kulala mbele au utalamuka mbele, ili juu uko na nini, uko mu mafundisho, uko maana uko matayarisho.
If you are going to compete, there are some things you have to diet from, and you have to develop proper spiritual nutrition.
Kama uko mwa ile mafunzo, unapaswa kujua kwamba nitatumia nguvu zangu, tena ninapaswa kutumia chakula au mavinywaji ambavyo ni vya nutrition, ambavyo ni vitaniletea nguvu na viniletee afya mzuri.
But you can do all that training, all that exercising, expend all that energy, be exhausted, suffer pain, and get up early and go to bed early and diet and have proper nutrition and compete and still not win.
Na yeah. Mchungaji anasema hivi, unaweza kuwa uko mwa ile mafundisho au mwa ile training na unaluma na njala, unapata na mateso, unajifunga kabisa, unakimbia, unapoteza energy, unakula na chakula, kila kitu unakula na chakula mzuri ya kuletea, unakosa na usingizi na unalamuka asubuhi, lakini kwa ile yote unaweza kushindwa tena.
Paul says if anyone competes in athletics, the Greek word here is athleo, expresses the discipline and determination needed to compete successfully in an athletic competition to win.
Na ndiyo maana Paulo iko anasema, kuna momo ya mchungaji amesema kwa Kiebrania ambayo sitaweza kuirudilia maana sikuifuata mzuri. Ndio iko anasema, Paulo ndio iko anasema hivi ya kwamba unaweza kufanya ile kazi yenye inakusumbua, lakini kama haufuate sheria, kama hauna shurti, hauheshimu sheria, ile mafunzo yote inaenda kuwa bure.
If you are going to be living intentionally, you must be living to compete.
Kama unaishi katika ile michezo au ile mazoezi ambayo mnafanya ndani ya ile mchezo, unapaswa kuwa mwa ile mchezo unafuata sheria na unafuata namna watakufundisha ili ukuje kuenda ndani ya ile michezo, na wewe wakuandike ujiajire, ili wakuajire kuenda cheza pamoja na wale watakapocheza.
This leads us to the second picture of living intentionally is the picture of crowning.
Tunaingia tena ku awamu ya pili ambayo tumemaliza ile kitu ya kwanza, na awamu ya pili, kitu ya pili ambayo tunataka kuzungumzia juu ya kuvaa au juu ya kupata taji.
Now, Sister Makiba, I'm going to answer your what?
Sasa dada Mkiba, nitakuuliza
It says, and it's also,
na mimi nitauliza Jimmy au nitauliza Mumoya. I'm going to ask somebody among of them in Swahili too.
if anyone competes in athletics, he is not crowned unless he competes according to the rule. It's possible to compete but not get the crown. And the whole reason you're doing all that training and self-discipline and sacrifice and running to and running from is to win the crown.
Kitu ambao iko hapa, unaweza kufanya mafunzo lakini hautafikia nini? Hautafikia ile taji. Kwa namna gani? Unaweza kuteswa, unaweza kufanya kila kitu na uko mwa ile timu, lakini kama haukufuata sheria au haukusikia, unakuwa umeanguka.
The Christian cannot be crowned a winner if he does not compete. No competing, no reward as a winner.
Na Mkristo hawezi kuwa mshindi au hawezi kuvaa ile taji isipokuwa alipiga vita na kaishinda. Unaweza piga vita lakini hautaishinda kwa sababu kwa hivyo hauwezi vala ile taji. Lakini ukipiga vita na ukaishinda, uko umoja wa wale ambao watavalishwa taji.
And there are several crowns that the Bible talks about. And let me just give them to you. We don't have time to go into them. There is the crown of righteousness in 2 Timothy 4:8.
Kitu ambao mitaweza kuwaambia nini, ile taji ni nini? Iko ndani ya kitabu cha Timotheo.
There is the crown of glory in 1 Peter 5:4.
Iko ndani ya Timotheo what?
The crown of glory in 1 Peter 5:4.
Yeah, Petro wa kwanza sura 5 mstari wake wa 4. Hiyo ndio nani ya utukufu, hiyo ndio zawadi ya muna zawadi hiyo ya utukufu ni kuvalishwa kwanza utukufu.
There is the crown of life in James 1:12 and 13 and Revelation 2:10.
Ufunuo sura 2 mstari wake ule wa 10 ndio iko inazungumzia juu ya ile taji ambao tunapaswa kuvikwa.
Now, what you may not know, everybody should be running to attain the crown, because in Revelation chapter 4, verse 10, you're going to cast your crown at the feet of Jesus.
Kwa hivi kila mtu iko pale kwa kupiga vita ili afikie kuvalishwa taji. Sawa vile neno la na taji, mwenye atatuvalisha taji ni Yesu Kristo. Ndio vile neno la Mungu liko linasema ndani ya kitabu cha Ufunuo sura 2, Revelation what?
4:10.
12, 14.
But there's something else that's important to get your crown.
Kuna kitu kingine kia maana ili kinaweza unapaswa kukielewa au unaweza kupitia kusudi uvikwe ile taji.
You compete for the crown, but you must compete by conforming to the rules.
Unaweza kupiga vita au unaweza kuingia mwa ile ma training, ile mafundisho, lakini unapokosa kushika sheria unaenda kushindwa. Ndiyo maana ni kusema kama unapokuwa ndani ya hiyo mkutano, wakati unapokuwa mwenye uko ndani ya ile mafundisho wala ndani ya ile matraining, unapaswa kushika tena pia na sheria.
Verse 5 says, if anyone competes in athletics, he is not crowned unless he competes according to the rules. You do not get to train. You do not get to compete. You do not get to exercise unless you do it according to the rules. You can do all that and be disqualified before you ever run.
Ile mstari wake ule wa 5, ile sura ya pili ya Timotheo sura mstari wake wa 5 ndio iko inasema mtu hawezi kupewa taji asipokuwa mshi au asiposhindana.
All the athlete and Christian's hard work and discipline will be wasted if he or she fails to compete and conform according to the rules.
Na mtu mwenye ataweza kuwa anaweza alifanya hiyo kazi lakini akaenda kuwa hakushinda, ni kwamba hakufata sheria yenye iko mwa ile tere yenye iko pale kwenye bako banafanyia ile mafundisho au ile mafunzo.
Now, this is where the rubber meets the road. And this is the great challenge, because many of you have been falsely taught, or you falsely believe that once you save, you get to do it your way.
Hapa ndiyo iko shida. Mtu anaweza kujitahidi, unapojitahidi kisha kwa mwisho unakuja kuanguka. Unaanguka.
Because I've already got my free ticket to heaven.
Na kwa sababu na kitu kenye mjue, njia ya kwenda mbinguni au tike ya kwenda mbinguni iko bure, haiko ya kulipa sawa vile tunalipaka ndege.
Now, doing it your way might get you a free ticket to Disneyland.
Na kusudi ufanye nguvu yote ili uweze kufikia ile tike ya kukuleta ya kukubeba mbinguni. Sikiliza,
But doing it your way will not get you a crown from Jesus Christ.
unapofanya njia zako ambazo zinakufurahisha we mwenyewe lakini hazifurahishe Yesu Kristo.
And any good athlete competes to win the crown, therefore they must conform to all the rules.
Na kitu moja mjue ya kwamba mtu anapokuwa katika ile mpiga vita au mchezaji, anacheza ili aweze kuwa mshindi, na anapokuwa mshindi ni kusema alicheza na alitumika na nguvu na kaheshimu ile sheria au zile sheria.
This is a call to obey the word of God in the pursuit of spiritual victory.
Hiyo ndiyo inatuma kama tunaweza kushika au kukubali neno la Mungu, linatufanya kuwa washindi.
Turn in your Bibles to 2 Corinthians chapter 10.
Biblia yako ndani ya kitabu cha Timotheo, Wakorinto wa kwanza,
2 Corinthians chapter 10.
Wakorinto wa kwanza sura 10.
I'm sorry, 2 Corinthians chapter 5, verse 10.
Wakorinto wa pili, 2 Corinthians.
2 Corinthians chapter 5, verse 9 and 10.
Wakorinto wa pili sura 5 mstari wake wa 9 mpaka 10.
Paul says this in 2 Corinthians chapter 5, verse 9 and 10. Therefore, we make it our aim, whether present or absent, to be well-pleasing to him. For we must all appear before the judgment seat, the reward seat of Christ, that each one may receive the things done in his body according to what he has done, whether good or bad. Brothers and sisters, only saved people will end up at this judgment seat. So the question is not whether you're saved. The question is, how did you run since you've been saved?
Ndugu mpendwa, kama vile mnasikia neno liko linasema, mumeisikia, lakini pasa mchungaji anasema hivi, ndugu mpendwa, shida iko hivi, sio ile yenyewe uko unasema kwamba unaweza kufanya, lakini ni kitu ya gani? Shida iko vile uko unatumika ili ufikie mwisho.
How did you compete since you've been saved?
Unapiga vita tangu uliokokaka, unapiga vita namna gani?
How did you train since you've been saved?
Wewe Tangu uliokoka unapataka mafundisho ya namna gani? Mafundisho ya namna gani njo balikufundishaka tangu uliokoka?
And how did you diet from the things that were not of God and feed yourself on the proper nutrition of the things that were of God?
Na namna gani unakutanaka na shida au na maneno au na vitu ambavyo vinaweza kukutosha katika lengo kwa mstari ya kuamini Yesu Kristo? Unavijeraka namna gani mpaka unavifikisha au mpaka unavigeuza mpaka vimutumikie, mpaka vitumike, mpaka utumikie Mungu?
Let me hit you with a deep one. How well did you listen to the coaches who were responsible for training you? How well did you listen to the pastors, the shepherds, the disciplers who trained you?
Come on again. Kitu anasema hivi, namna gani unasikiliaka, namna gani unasikiaka mwenye mwalimu wako mwenye alikufundisha, unamfuataka kweli au unamuonaka vipi?
All of this, King Jesus will judge you on at the Bema.
Hii yote inakuja kwa Yesu Kristo. Yesu atafanya hukumu au atakuhukumu kufuatana na vyenye ulijifunza na vyenye ulisikiaka.
See, the Bema, and this audience would understand, the Bema is the place where you came to get your reward.
Ile kitu wanasema ribima, kama njo ribima ni fasi pale ambapo utafikia ili upate ile mshahara ili wakulipe kwa ile kazi ambayo umefanya.
When my daughter was running track in high school and college, after they were finished the event, if you had to come in the top six to get an award, to get a medal. And on the platform, they would have a platform, the Bema. And the people, and they would have the numbers of what place you took. So if you were in sixth place, you were here. If you were fifth place, you're here. And then fourth place and third place and second place. And then the person who got first place stood out above everybody else. Well, that's good for track, but at the Bema, there's only first place or no place.
Msichana wangu alikuwa iko anajifunza au iko kwa hizi shule za juu, na wakati anasema kwamba waendelee juu, kuna mavitu ambavyo wanawekaka pale, inabidi mpaka mwenye ulipata kuwa mshindi ndio unalogota kitu moja pale ambao yani unafikia kutope, unafikia kumwisho. Kwa hivi hauwezi weza kuenda kukamata kitu pale kama haukujiandaa na kama haukufikia kule kwenye bana viandalia.
Because remember, I told you in the Isthmian Games and the Greek Games, only the winner got crowned.
Kitu kingine ujue, nimekuambia kwamba kwa hii magemu au kwa hii mchezo ya wa Greek ni mtu mwenye tu alishinda njo mwenye anaendaka kamata ile taji.
So either you win first place or you get no place.
Na kama mmoja alikuwa mwenye mshindaji akafika kwa ile ya kwanza, ni kusema nyi wengine wote hakuna tena hakuna gisi utaenda tena kimbilia mpaka ufike pale.
Because if you go back and read 2 Corinthians 5, 9, and 10, everything you do will be evaluated, and it's either worth or worthless.
Kama tukirudia kwa kitabu kya Korinto wa kwanza sura 5 mstari wake ule wa 5 mpaka 9 au na kuendelea, Biblia iko inasema ya kwamba mwenye anapiga vita ni lazima awe mshindi. Kumbi kama hukuwa mshindi utakuwa munini? Utakuwa usiyekuwa mshindi.
See, there's no A's, there's no B's, there's no C's, and there's no D's, and there's no F. This is pass, fail.
Hii ni kitu ambayo unapaswa kupitia.
You either pass or you fail.
Utapita au uanguke.
Now, you may still be saved,
Unaweza bakia na uko Mkristo.
but you did not live or compete to win the crown.
Unaweza bakia huko tu Mkristo, lakini unaishi maisha ya Kristo, lakini hauna ile maisha ya kusema upige vita ili uwe mshindi kule mbele.
In other words, we must operate within biblical guidelines and not yield to worldly pleasures or mundane Civilian distractions.
Na kitu ingine tunapaswa kutumika au kujitosha katika ile hali ambayo inaweza kutufanya tukue mu madistraction, tukue mu hali ya upotevu, tukue mu vitu vyenye havieleweki. Bile njo tunapaswa kujitenga navyo.
Now, I got good news and I got bad news for you.
Niko na mahuli, niko na habari nzuri kwenu na niko na habari zibaya kwenu.
This is the rule book for the race.
Hii ndiyo kitabu ambayo ina sheria za mpiga vita.
Christ will only evaluate you based on what was in the rule book.
Yesu Kristo tu njo mwenye atafanya control juu ya vyako kufatana na Biblia, kufatana na neno la Mungu.
Therefore, every one of us know what he's going to evaluate when we stand before him.
Kwa hiyo sasa kila mtu anapaswa jua ni namna gani amesimama au namna gani atafanya control, vile anaweza kujiandaa au kupiga hesabu ya kwamba kuna kwenye nitaenda kupana raporo na ni mbele za nani.
And everybody knows the quality of what he's going to expect because he put it in the race book.
Na kila mtu anapaswa kujua kule kwenye mimi nitaenda, kenye kitanipeleka kule mbele ni kenye nilijifunza kufuatana na neno la Mungu.
Therefore, we cannot disobey God's instructions, rule book, in pursuit of spiritual victory and expect to win the crown.
Kwa hivi hatuwezi kukana neno la Mungu au kulizarau kisha tufikiri kwamba tutakuwa washindaji kule mbele. Havitawezekana.
To have a life of disobeying God's word, not training how God says you should train, not setting yourself apart from what God says you should set you apart from, not putting on what God says you should be putting on, not being filled with the Spirit as God says you should be filled with the Spirit. Whatever he has said, not to obey that as a habitual way of life disqualifies you from receiving the victor's crown.
Na sio gisi unajikomporte au mavazi yako au kitu gani, lakini kwa yale yote ambayo utafanya ni kitu ambayo itakuwa kukuacha ukuwe mtu mwenye unaeleweka kwamba ulipiga vita na ukafikia taji.
That's why you must read the word. That's why you must study the word. That's why you must meditate on the word. That's why you must word, word, word. You are to be the word network.
Na ndiyo maana kwa hiyo inabidi usome neno la Mungu, inabidi utafakari neno la Mungu, inabidi usome neno la Mungu, inabidi ujifunze, ujifunze, ujifunze ili ujue kwamba kuna kwenye utakuja kupana nini, utapana rapport.
This is not just in the New Testament, it's in the Old Testament. Joshua chapter 1, verse 8 through 10. You don't have to turn there. I'll read it for you. It says, the book of the law shall not depart from your mouth.
Joshua sura 1 mstari wake wa 10, sura 1 mstari wake wa 8 na mpaka wa 10 njoo iko inasema hii kitabu ya sheria isitoke kinywani mwako. Mungu ule iko anamwambia Joshua,
But you shall meditate on it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it.
lakini utaitafakari busiku na mchana ili isitoke katika kinywa chako.
Listen to this. For then
Kwa hivi
you will make your way prosperous, and then you will have good success.
utakuwa na njia njema na utakuwa mwenye utapewa au utakuwa mshindi au utakuwa success, yani unakuwa mshindi kwa kila kitu.
Basically, God told Joshua the same thing Paul is telling us: compete according to the rules. How do you know the rules? You must what? Not let it depart from your mouth. You must meditate on it day and night, and you must be careful to observe all that is written in it and do it accordingly.
Biblia iko inasema ya kwamba Mungu iko anamwambia Joshua, hii kitabu ya sheria uitafakari yako, uiwazie yako usiku na mchana, na ushike sheria na uzifanye, ili njoo upate nini? Njoo upate zawabu yako, njoo ukuwe mshindi au upate neema machoni pa Mungu.
And the promise is, if you do this, God will make your way prosperous and you will have success. In other words, you will live the life that God wants you to live because that's the only thing that's successful.
Na kwa hivi ukifanya hii, Mungu atakupa maisha ambayo utaishi maisha mazuri, maana ulimheshimu na ukaheshimu neno lake na ukaishi katika sheria zake. Mungu naye atakupa maisha mazuri. Maisha yenye utaishi haitakuwa maisha ya kawaida na ya wengine wasiofanya sheria ya Mungu.
Ezra had this same heart in Ezra 7:10. It says, for Ezra had prepared his heart to seek the law of the Lord and to do it and to teach statutes and ordinance in Israel. He sought the word of God, but he just did not study the word of God and seek the word of God. He sought the word of God and studied the word of God to do it, and so he could teach others also.
Ndio huko unasikia kitabu cha Ezra sura 7 mstari wake ule wa 10, njoo maneno iko inasema kwa ule mwenye atakuwa ni kusema naye anapaswa kuwa capable ya kuifanya ile kazi au ya kufundisha wengine.
This leads us to our second discipline, the discipline of laboring intensely. Verse 6, look at it with me.
Sura 6 yake.
The hard-working farmer, highlight that. What kind of farmer is it? Highlight that, please. We're going to break that down for you. The hard-working Christian
Mtu
must be the first to partake of the crops.
Timotheo ule wa pili, Timotheo wa pili sura 2 yake, Timotheo ule wa pili sura yake ile ya pili, vile njoo neno liko linasema awe mtu sura 2 mstari wake ule wa 6 njoo iko inasema mlimaji mwenye kusumbuka na kazi anapaswa kuwa wa kwanza kula matunda.
Now, anybody know any farmers? Everybody ever grown up on a farm?
Kila mtu alikomaa kuvilaje, kuna mwenye alikomalaka kuvilaje, bamwa anatia vidole yulu nyamu komalaka kuvilaje, mulilimaka na nyinyi.
Anybody know any lazy farmers?
Mnajua namna walimaji wanakuwaka wale ambao wanafanya mambo ya shamba.
I can tell you right now, if you're a lazy farmer, you ain't got much of a farm. Hard-working farmers. I know this illustration because my father-in-law, Sister Clay, grew up on a farm. Her father was a farmer, and I used to watch that man get up early.
Yeah. Najua hii kazi iko vigumu, maana hata na baba yangu mzazi naye alitumika hako ile ya kumashamba. Alikuwa anatulamusha asubuhi.
He got up before the sun, before the cows, before the chickens, before the rooster, got dressed, had him a little cup of coffee and a little breakfast, and was out the door. And you might see him at lunch, but you probably didn't see him till the sun went down.
Alikuwa akichungana na saa, alikuwa akichungana na jogoo wike, alikuwa akichungana na muda, na hapo alikuwa anajitahidi mpaka anaenda na chai, alafu ndio saa zake zikishafika anaondoka. Na saa zingine alikuwa anatayarisha chakula ya kukula après-midi kama ilikuwa ikiwezekana.
Now, what you may not understand about farming is that different conditions require different intensity of farming.
Ile kitu ambayo tunazungumzia juu ya kusema mwenye anahusika na vya ulimaji, iko kitu kenye kiko utofauti, mna magumu lakini mna mateso au magumu, lakini ni mtu mwenye anapaswa kujitahidi kuyua nini anapenda afikie.
See, when the ground is soft and easily to be moldable, it's much easier to farm it than when it's full of rocks, thorns, thistles, and baked hard by the sun.
Na wakati unapolima au unapofanya ile kazi, kuna namna unaweza kulima na vitu vinakuja kuharibika na jua. Na hiyo iko vigumu wakati ulikuwa uko mwa ile kazi.
And the worse the conditions, the harder the farmer had to work. You all ain't praying with me.
Na kitu kikubwa ambacho kiko pale ni ile uzito, ile mchoko yote ya ule mlimaji alipitia.
Farmers are required to work long hours in all kinds of conditions.
Na hiyo kitu itamubidi awe na muda mrefu ya kutumika tena na kutumika katika ile condition, zile hali ambazo zinahitajika ili aweze kupanda mimea.
See, the farmer doesn't get up and say, well, if the sun ain't shining today, I guess it's a day off.
Kwa sababu mlimaji hatatoka aseme leo nitakuwa leo ni siku yangu ya ofu au siku yangu ya mapumziko.
The farmer doesn't get up. Oh, it's snowing outside. Ain't much I can do today. Ain't no use of going out there. So I think I just go and watch the TV.
Na mlimaji hana wakati ya kusema, analamuka, anaenda kamata hii kitu ya remote ya televizio, anawakisha, sema acha kwanza niende angalia televizio leo.
See, what I learned from my father-in-law about farming, that if the conditions outside were not conducive for him to work on the ground, he was in the garage getting the equipment ready to be worked on the ground. Either way, he was hard working.
Kitu nilijifunza kwa ule mzazi, nilijifunza kitu kia kuona kwamba anaamka asubuhi mpaka atumike, na anapotumika sio kutumika rejareja, lakini alikuwa mfanyakazi wa nguvu.
Now there were times I would go and I would feel really guilty because he out there working and I'm chilling.
Kitu ambayo ilikuwa ni ya huzuni au isiyokuwa ya mzuri, alikuwa akihangaika vile au akitumika na mateso, lakini mimi nilikuwa namcheka au nilikuwa nacheza tu.
There were times I felt so bad, I'd go out and find him to see if there was anything I could help him with. And I don't care nothing about farming.
Na kila kitu nilikuwa nikisema acha nitoke basi niende nikaangalia kama kuna kitu ninaweza kumsaidia mzazi.
Now, I didn't drive any tractors. I couldn't drive any of that equipment. But one thing I figured out very quickly is I got muscles and I got energy and I can lift things and tow things and move things.
Na kitu ambacho nilikuwa ninaweza kutembeza truck au nilikuwa ninaweza ile vitu ya kuenda kusema kulima, nilikuwa naweza kuvikusanya na kuvitia mgari na ninambebea, maana nilikuwa na nguvu, nilikuwa na kila kitu kenye kinaweza kusaidia.
See, the spirit of son-in-lawness would not allow me to see that man working and just sit around and do nothing.
Na unasikia kwa namna kwa ajili ya roho yangu ilikuwa haiko mzuri mimi nikae tu nifikishe vitu pale na nikae nione gisi akitumika au gisi akiteseka mwenyewe.
So therefore, how much more should the Holy Spirit be motivating us to be working hard, even if we may not be able to do everything somebody else can do?
Ndiyo kitu iko hivi. Namna gani tunaweza kubania roho wa Mungu wakati tunaweza kuwa na watu wenye wanaweza kutumika, au tunapoona wengine wako wanatumika tunabania tu ile roho wa Mungu hata kama hatutaweza kutumika sawa wao. Kwa nini tubanie hatuwezi kufanya kazi pamoja na wao?
See, laziness, complacency, and apathy will fail to produce a harvest.
Na kwa hii ili kama tukijifunza, kama tukiangalia, ilituma watu hawatafikia lengo yao.
But sometimes, come close now, some of this will help some of you all.
Nataka mkuje karibu, nataka munisikilize.
Sometimes it is possible to labor with no harvest due to unforeseen and uncontrollable variables, but the farmer must be faithful and endure hardship.
Kuna muda tunaweza kupitia ile yenyiko saa vile madharau au ya kutokusikia, lakini kwa mlimaji wa kweli au kwa Mkristo wa kweli ni mtu anapaswa kuvumilia madharau na kukua mwenye nguvu au afanye kazi nguvu mpaka afikie lengo lake.
See, you can't quit just because you don't see stuff yet. You got to keep laboring because in due season you will reap a harvest.
Hauwezi kimbia, ni lazima ubaki mkamilifu ili uweze kuwa mfanyakazi, uwe mshindi ili uweze kuvalishwa ile taji.
Hardworking is the key word here, verb. In the Greek, the verb means to labor to the point of exhaustion.
Kwa Kiingereza anasema mwenye kutumika sana, mwenye kupata ushindi ni mwenye kutumika sana. Ndio anaonyesha kwamba, na kwa Kiebrania nao iko, yani inamaanisha kwamba ni ule mtu ambaye anajitoa kwa kweli awe mfanyakazi wa nguvu ili afikie taji.
Am I laboring to the point of exhaustion in my Christian maturity?
Sisi wote, mimi au sisi ni tunatumika au tunatembea, tunataka tunafanya kazi Ili tuangalie niveau yetu ya kiroho au hali yetu ya kiroho itafikia kivipi au lengo yetu ya kiroho itakuwa namna gani.
D.A. Carson says in his book, Entrusted with the Gospel, the farmer may be the hardest worker of all. He says they are up before dawn, working all day, exhausted by nightfall, just like pastoral ministry is supposed to be.
Ndio vile neno la Mungu linasema mwenye kutaka awe mshindi ni lazima awe ajitoe na au atumike na nguvu ili afikie taji lake.
He goes on to say all the metaphors hold the promise of reward. Beyond warfare is victory. Beyond the athlete's effort is the crown or the prize. And beyond the agricultural labor is the crop.
Unapaswa kukuwa na ile maandalizi yote ambao pastor iko anasema ili siku moja uviki ile taji.
Therefore, we endure because there's a victory to be won. We endure as an athlete because there's a crown or a prize to be won. And we endure in farming because there is a labor that produces a crop.
Tunapaswa ifanya maana kuna vitu ambavyo vinapaswa kutusaidia au kuna mchakato ambao tunapitia ili tuweze kuyafikia.
So if we are not running, if we are not laboring intensely to the point of exhaustion in running the Christian race, in laboring for the Lord, in laboring in our Christian maturity, you have no right to the crop.
Na kama hatutapiga vita, kama hatutakuwa umoja, kama hatutafanya kama vile neno la Mungu linasema, au hatutakuwa waaminifu au hatutakuwa washujaa, ni kusema hatutapiga vita ili tuifikie mwisho ya kupokea ile taji yetu.
See, we want the blessings of God. We want the promises of God. We want all that God talks about providing, but we are not laboring intensely. And Paul is saying if you are not laboring like a hardworking farmer, you have no right to be the first partaker or partaker at all of the crop or benefits.
Tunapenda baraka, tunapenda pesa, tunapenda vitu vya mzuri. Lakini Paulo anasema isipokuwa kujitahidi, isipokuwa kujitoa, isipokuwa kuteseka, hauwezi enda kufikia zile baraka unahitaji uzifikie.
So in verse 6, we see the hardworking farmer is displayed. And secondly, we see the hardworking farmer is deserving.
Kwa ile mstari wake kwa ile sura ya pili mstari wake wa 6 utakuta uko nakutana vile mlimaji mwenye kusumbuka namna anaenda kupata nini, anapaswa kutumia matunda wa kwanza.
This leads us to the third metaphor aspect, self discipline of listening intently.
Na atakuwa mwenye mafunzo, anapaswa kupitia mafundisho sawa vile ili neno lenye tumesoma ndani ya sura ya pili ya Timotheo wa pili mstari wake ule wa 5 au wa pili na kushuka mpaka wa 9.
See, I have found in Christian life and in my own Christian life, and I have found in pastoring people for all these years, that the reason why people are not living intentionally and the reason why they're not living intensely is because they don't listen intently.
Nimeangalia tangu nimeanza kuongoza na kuongoza kanisa kwa hii miaka na Wakristo, kwa nini nimeona watu hawapate baraka? Ni sababu watu hawasikie na hawataki kufanya kwa bidii.
I think we've allowed people to talk too much and not listen enough.
Yeah. Siko mzuri kwa wale watu ambao wanasema mingi, wanasema lakini hakuna kusikia ya mingi. Donc unakuwa tu na kinywa mingi, lakini hapa kwa akili hakuna kitu.
No, it's not that we don't want to hear your concern. It's not that we don't want to hear your questions. It's not that we don't want to hear from you at all. The problem is when you try to be the coach and the teacher.
Haiko kusema kwamba hatutaki kusikia mashauri yako au tumekataa kutufikia utueleze shida zako, hapana. Lakini ni kitu ya kusema kwamba hatutaki mtu wa kuongea sana akose kuelewa vya maana.
Look at verse 7.
Sura 7 yake
Paul says, consider what I say, and may the Lord give you understanding in all things.
inasema hivi: ufahamu sana maneno haya ninayo yasema.
This is kind of a bridge verse. He's saying, considering what I've already said, but also consider what I'm going to say.
Paulo yuko anamwambia usikilize sana yale ninayoyazungumza na uifuatilie sana yale nitakayoyasema hapo mbele.
The word consider in the Greek means to contemplate, to give deep thought to.
Neno ndani ya Kigiriki kusema kwamba kusikia ni kusema ni kukua makini sana, ndio maana ya kusikia ndani ya neno la Kigiriki.
He wants us to give careful contemplation to what has been said.
Alijihusisha zaidi au alijibaze kwa French, alijibaze kwa ile yenye yani alikuwa makini sana kwa yale ambayo alisema na yale ambayo itakayosemewa.
Have you given careful contemplation to what you've heard from this text and the previous text?
Eske weye kama mtumishi au kama mtu umesikiliza, umekuwa makini kwa haya yote ambayo tumezungumza ndani ya hii verse au ndani ya hii neno ambayo tuko tunazungumzia na ile ambayo tulizungumza kitambo, umekuwa makini?
Have you done like Joshua chapter 1 verse 8? Have you not let what you've heard depart from your mouth or depart from your heart of your inner man?
Eske umefanya sawa vile neno la Mungu linasema ndani ya kitabu cha Joshua sura 1 mstari wake ule wa 18, au umeifanya ile kutafakari, kuimedite mpaka watu wajue, mpaka uelewe umuhimu wa neno?
Have you meditated on it day and night, or did you forget it before the benediction?
Eske umeitafakari usiku na mchana, au wakati tu ulipobarikiwa mara moja ukaifanya nini, ukaitupa mbali?
Because if you don't do that and you're not careful to observe it, once you have given contemplation to it and understand the right application of it, don't expect to be successful according to God's plan.
Kwa sababu kama haufanye hivyo, utakuwa hautapata jawabu yako au hautapata taji yako kwa ajili ya mpango ya Mungu.
The Greek word denotes clear perception, full understanding, and careful consideration and contemplation. The form of the verb suggests a strong admonition. Paul is not suggesting, he's commanding.
Hii neno kabisa kwa Kiebrania ndiyo au kwa Kigiriki kama ni Kigiriki, ndiyo iko inamaanisha kukuwa mtu makini. Paulo alikuwa iko anamwambia Timotheo, alikuwa iko anamuonyesha kwamba vitu gani anapaswa kukua ako makini. Si kwamba alimwambia tu no, lakini iko sawa vile ni kumwambia uwe makini kwa kufanya hiki na hiki.
And the command and admonition that is to be encouraging is to give deep thought to what has been said, Timothy.
Na kufanya Timotheo kufanya yale ambayo balimuagiza aifanye.
But it's also, secondly, to give careful contemplation to what he is about to say.
Na kitu kingine, awe mwangalifu kwa yale ambayo anaenda kuzungumzia au kwa yale ambayo atakapozungumzia.
And we'll get into that next week. But I want to leave you with 9 questions you should be asking.
Na tutaenda kuzungumzia hii kitu, hii tunaenda kuachia hapa, lakini ingine juma ikijayo tutazungumzia vitu vingine. Lakini tangu kwa saa hii ninataka kuachia swali 9 au swali 9 ambazo mtaweza kujiuliza au mnaweza kuuliza.
What are 9 questions that all of us should be asking at all time, anytime we read, anytime we study, anytime we hear the Word of God preached, anytime we hear the Word of God taught?
Nini, namna gani unajisikiaka au wakati au namna gani unajikamataka unaposikia neno la Mungu, unaposikia mhubiri kwa anahubiri, unapoingia kanisani, namna gani unajisikiaka?
And may I even recommend that when you are suffering hardship, when you feel like you want to quit, when you feel like you're weak and not strong, you need to go to these 9 questions.
Ni kitu ingine ningeweza kukuambia ya kwamba wakati unapofikia ndani ya shida, unapenda ukimbie mkanisa, utoke mkanisa, lakini ukiwa unajiswali kwanza hizi swali 9 ambazo tunataka kuambia.
We'll run through them very quickly. Question number 1, are you a strong Christian, a spirit-filled Christian, a maturing Christian?
Eske uko swali ya kwanza, uko Mkristo mwaminifu au mwenye nguvu ndani ya maisha yako ya Kikristo?
Number 2, are you devoted to guarding and teaching God's word in your life?
Kitu ya pili, umekubali kufundisha neno la Mungu, kufundisha neno la Mungu katika maisha yako.
Question number 3, do you deny, die, and dedicate yourself and count your life as nothing in order to faithfully serve the Lord?
Na kitu swali ya tatu, kweli umejikataa mwenyewe na kukubali kukufa kwa ajili ya kumtumikia Mungu?
Number 4, do you keep a distance between yourself and the affairs of this world and life?
Kitu ya nne, umekuwa eske kuna distance au kuna muda, kuna kitu ambao inakuachanisha na hii mambo ya ulimwengu wakati inapotaka kukukokota huku na huku. Eske kuna muda ambao mrefu ambao unaachana nayo kwa ajili ya kazi ya Mungu?
Number 5, do you continually prepare yourself to serve your commander-in-chief, no matter the cost?
Swali ya tano, eske umejitolea mwenyewe kumtumikia au kukubali na kusikia shefu wako ambaye anakusimamia kwa kazi? Haijamaana shefu yoyote ambayo au kazi yoyote yenyewe umekubali kutumika au kokote kwenye huko.
Number 6, do you work to the point of exhaustion in your ministry, your spiritual development and growth, and faithfulness?
Kitu ya sita, umekubali kutumika katika utiifu na katika utiifu ndani ya ministere yako au ndani ya huduma yako ili uwe mwaminifu.
Do you understand, consider, and contemplate biblical self-discipline, self-denial, and selflessness?
Kitu ya saba, umekubali kusikia na kufuata sheria la Biblia au vile discipline ya neno la Mungu kwako wewe mwenyewe katika maisha ya kawaida.
Number 8, are you willing to pay the price Christ demands?
Namba 8 au nane yake, swali ya 8 ndio inasema hivi: umekubali kulipa au umekubali kujitoa. Yani kuna malipo wakati Yesu alipokufa msalabani, kuna mtu alijitoa. Umekubali kujitoa au kulipa haya yote ambayo Yesu Kristo alifanya kwa ajili yako.
And number 9, and finally, are you focused on the prize?
Eske namba 9 unajihusisha katika maendeleo ya kukua mshindi?
And if you are able to answer those questions with a yes, then it's time to get your worship and your dance on.
Ndio ya 9 ile. Ukikuwa mtu mwenyewe unaweza kusema kwa hii maswali kwamba ndiyo, utakuwa mtu mwenye unajua utakamata hatua ya kumwabudu Mungu katika kweli na kwa haki.
Father, we just thank you so much for this opportunity to proclaim the word of God to the people of God. I pray, Father, that they have listened intently so that we may labor intently.